Analysis nyingine ambayo tunaifanya ni tunaita stakeholders analysis. Nayo ni moja ya analysis ya muhimu sana wakati unafanya strategic planning, unajiandaa wakati unafanya situation analysis. Na hii analysis tunaita stakeholders analysis inatupa structured approach to understand the actors that influence, support or are affected by institutional performance. Tuna identify actors wetu au wadau wetu ambao wana either wana influence, wana support au wanakuwa affected by institutional performance. Ndio tunachokiangalia hapo. Wapo ambao tuna act nao wanatusupport, wapo ambao wanatu influence, wapo ambao wanakuwa affected. Kwa mfano kama wewe taasisi ya udhibiti, wale ambao unafanya nao unawadhibiti wanakuwa wana support hiyo nani yako unayofanya, au taasisi zingine za umma zinakuwa zina support. Kuna kama politicians wanaweza wakawa wana kuinfluence performance yako, halafu beneficiaries kama wananchi wanakuwa affected by institutional performance. Kwa hiyo hiyo ndio key issue kwenye stakeholders analysis. Sasa tofauti na analysis zingine ambazo tulikuwa tunazifanya, zilikuwa zina focus kwenye systems, kwenye performance, kwenye environment. Wakati unafanya stakeholder analysis, hapa una focus kwenye relationship. Issue kwenye stakeholder analysis tuna focus kwenye relationship ambao influence, dynamics, expectations and the contributions. Kwa tunaangalia, in fact hapa tunaangalia relationship with wale wadau mbalimbali kwenye stakeholders analysis, ambapo kwenye result based management perspective ukifanya stakeholders analysis inasaidia institutional results zinakuwa achieved through effective alignment and management of stakeholders relationship. Unaona jinsi gani unatumia wale stakeholders wako kuwa sehemu ya kusaidia wewe kufikia matokeo unayoyataka, kwa sababu wale ndio watu ambao either ni actors au ni influencers au ni watu ambao wanaathirika. Kwa kila stakeholders unatakiwa ujue in terms of unataka ujue tunasema unataka ujue kwanza matarajio yake. Lazima uelewe huyo stakeholder ambaye unamzungumzia matarajio yake kwenye kutoka kwenu ni nini. Hilo la kwanza. La pili, lazima ujue kwamba suppose usipofikia matarajio yake, kwa mfano tumesema matarajio, let's say mimi nadhibiti biashara fulani, industry fulani. Kwa lazima nifahamu wale ninaowadhibiti wanatarajia nini kutoka kwenye organization yangu. Definitely kama mfanyabiashara, kwa sababu tunawadhibiti wengi wa kwenye business, wanategemea hatutakuwa kikwazo kwao, wanategemea tutakuwa tunakuwa facilitative, whatever tunakifanya inakuwa in a more facilitative way, na sio namna tu ya kufika unaandika tu, yani hujamwambia shida, hujamuelewesha, unaandika tu. Kaa pale mbele unapiga picha gari, andika faini, hujamwambia umekosea nini, na wewe umefika unamkagua mtu, yani unamtoa tu maadhabu adhabu. Uwe facilitative, at least mtu aelewe kwamba kwa nini hicho unachokifanya unakifanya. Alafu ukishajua hizo expectations zake unakuja kusema suppose nisipo meet expectation zake nini kitatokea, impact yake ni nini kwenye organization yetu. Hiyo ni kigezo cha pili cha kukiangalia. Cha tatu, lakini pia lazima na wewe ujiposition useme mimi na mimi nategemea nini? Maana stakeholders tunaita hii kind of relationship, kwa sababu hapa tunazungumzia relationship. Relationship ziko nyingi.
Kwa wale waliosoma biology, naamini Watanzania wote tumesoma biology, kwa wale tuliopita angalau O level, ambao kwenye klasi hii naamini at least mtu O level lazima O level huo umepita. Tulisoma kwenye biology, ilikuwa compulsory. I'm not sure siku hizi kama ni compulsory, wakati sisi tunasoma ilikuwa compulsory kusoma biology ili basi vitu kama ujue kama hizo relationship, kama tulikuwa tunasema ecosystem pale tulisema kuna kind of kuna symbiotic relationship, kuna parasitism. Kwa hiyo relationship tunayoizungumzia kwenye stakeholders inatakiwa iwe na zile symbiotic na isiwe parasitism, yani sio mmoja tu anamwangalia mwenzake na faidi nini. Ukijua expectations zake, lakini nawe pia unatakiwa wewe unajua una expect nini kutoka kwake, na ikipendeza umwambie. Ndio maana tunaifanya hiyo analysis ndani ya strategic plan. Tunaweka column ya stakeholder, alafu tunasema expectation ya stakeholder from the organization, alafu tunaweka impact in case organization haija meet expectation za huyo stakeholder. Kishamaliza hapo, utakuja kuzungumzia la influence yao. Yes, kwa hiyo tunaangalia pia influence zao hawa stakeholders, kwamba anaweza akakuaffect, lakini level of influence yake ikoje? Ana high influence, medium, low influence, ili kusaidia we kumcategorize kwamba huyu stakeholder hizi expectations zake zisipokuwa met atafanya hiki, kitatokea hiki, na kikitokea influence yake ni nini, alafu sisi tumcategorize kwamba huyu ni priority yake kama ni high, medium au low priority. Hiyo ni muhimu, lakini tunaongeza kama nilivyosema sasa, na sisi tunajisema kutoka kwake tunategemea nini, expectations zetu sisi kutoka kwake, na ni vizuri hizo expectations tukamwambia kwamba expectations from him or her, tunamwambia ili basi naye awe aware kwamba hawa watu wananitegemea hivi. Nakumbuka mimi shule niliyosoma O level, motto wake ilikuwa ni hakuna haki bila wajibu. Kwa kila mmoja lazima unapo demand haki yako uhakikishe unatekeleza wajibu wako. Kama stakeholder anajua anatarajia hichi, lakini ya play role yake haviji tu automatic. Kwa hicho lazima akifahamu. Kwa in fact hicho ndio tunachokiangalia. Kwa hiyo kwenye role, kwenye strategic planning ina support implementation, lakini ina improve collaboration and coordination. Ukifanya uchambuzi mzuri wa wadau utajua ni mdau yupi umshirikishe lini na kwa namna gani. Inaitwaga stakeholders engagement au stakeholders participation, wanasema watu ushirikishwaji wa wadau. Ni neno zito watu kubwa, watu sometimes wanali misuse. Nasema tumewashirikisha watu, kumbe umewa rubber stamp tu. Umewaita kikao kwa siku mbili, unawasomea document policy ambayo nyinyi mmeiandaa mwaka mmoja mmetumia kuiandaa, unawaita watu dakika 15 na wasainisha pale, unawaambia tayari tumewashirikisha wadau. Kwa hiyo ukifanya analysis nzuri unaweza ukajua mdau yupi ashirikishwe katika hatua ipi na ashirikishwaje na kwa level gani, kwa extent ile labda siku ngapi na nini, vitu kama hivyo. Ni analysis ambayo inakusaidia kufanya hivyo, kwa maana ya strategy. Ukifanya hivyo unafanya mdau wako awe sehemu ya utekelezaji wa kile unachokipanga. Ana buy in from the planning stage, anaweza kuwa anajiandaa kwamba watu wamejiandaa kufanya hiki na hiki na hiki katika miaka 5 ijayo. Hata kwenye level ya taasisi unapofanya SWOT analysis, unapoandaa hii strategic plan yenyewe, tayari wewe umeainisha kuna wadau wao lazima nikae nao. Kwa mfano, unapofika level ya strategies, targets, performance indicators, it's not an issue ya watu wa planning. Sio tu kwamba mimi najua kutengeneza KPIs basi najifungia pale nagonga KPIs za taasisi nzima, weka target value. Wako wanaotekeleza, washirikishe, alafu waweze kutoa ule mchango wao, kwa maana ya target ziwe ni ngapi, indicator. We kama mtaalamu, kazi yako ni kumwambia tu indicator tulivyoiweka, nafikiri hatupimi kile unachoniambia. Unamsaidia, mnainyosha, lakini hata kwa kuinyosha unamuelewesha kwanza aelewe kwa nini unainyosha hivyo. Na nafikiri mimi kwenye session zangu huwaga najitahidi sana kufanya hilo, kwa sababu changamoto ukija na indicators inaweza ikawa perfect nzuri indicator, lakini mwisho wa siku kama yule anayetekeleza hajaielewa, unapoteza muda tu. Kwa hiyo focus huwa inakuwa kwanza aelewe yule anayetekeleza hiyo issue, alafu then akishaielewa mambo mengine yanakuwa rahisi. Kwa hiyo ukifanya vizuri, hii itakusaidia sana kupata support kwenye implementation, lakini pia ina improve coordination. Wadau wote wanakuwa wanakupa mshirikiano kama vile ambavyo unataka. Stakeholders analysis inakuwa based on the principle that institutional performance depend on interaction with the broader ecosystem of actors. The principle hapa. Haukai kama silo. Ndio maana sasa hivi hata kwenye mambo mengi yanazungumzia multisectoral collaboration. Mna mambo ya nutrition, tuna strategy ya One Health, Tanzania One Health, yote yanatambua kwamba usifanye kazi kwenye silo. Kwa hiyo ina include wananchi, ina include unaowadhibiti, ina include government institutions, ina include development partners, private sector, civil society organizations. Wote hao ni wadau wako, lazima uone jinsi ya kuwa accommodate. Scope ya analysis tunaangalia, nimeshasema, tunaangalia expectations, tunaangalia influence zao, tunaangalia priority, tunaangalia majukumu yao, tunaangalia pia impact, tunaangalia sisi pia tuna expect nini kutoka kwao. Kwa hizo ni vitu vya msingi ambavyo tunaviangalia. Output, lazima upate stakeholders matrix, stakeholders analysis matrix. Matrix ambayo kwa wale ambao wameingia kwenye darasa kama kawaida utaipata, tool yake nimeiweka pale chini, utaidownload, inakusaidia kufanya structured stakeholders analysis. Kusaidia kufanya structured stakeholders analysis. Kwa hiyo key message, stakeholders analysis ina ensure that strategic planning is inclusive and implementable. Institutions that apply structured stakeholders analysis huwa zina demonstrate high implementation success, zina improve coordination na kupata strong accountability. So it's very important kuhakikisha kwamba unafanya stakeholders analysis kwa usahihi kwa kutumia appropriate tools. Tuonane katika.